Joy, nini unafanya kitchen mama? Lakini usipasue vitu, si unajua ukipasua nitakuchapa. Sawa. Nani anabisha?
Hey, ni mimi.
Ah, babe, ni wewe, hata huwezi ongea.
Fungua. Ah, ni mimi, fungua.
Nakuja.
Hai, kwani mmefunga mapema aje?
Umekuja mapema aje? Haya.
Ah,
Umekuja mapema leo, we? Ni kama leo vitu zilikuwa mzuri. Maandamano ilikuwa vizuri sana leo, si ndio?
kwani mmefunga mapema aje leo?
Umerudi mapema, ama umechangamka hata kama sio sana, unakaa unanuna kidogo.
Wacha tu.
Ni nini unachange sura hivyo?
Nisaidie maji ya kunywa kwanza.
Kwani uligongwa? Ama maandamano leo ilikuwa venye inakuanga kawaida?
He, hata siongei.
Watu waligongwa leo ama pia uligongwa? Hatu wasikugonga na venye nakuaminia, we? Alafu sijakuona na kitu yoyote.
Unajua nini wewe?
Nini mbaya?
Hata nimechoka, nimechoka, nimechoka.
Ama ulikuwa unataka unisurprise?
Nimekuja leo mapema kwa sababu sina namna nyingine. Hakuna kila ambacho ningefanya, hata kama ningekuja late ama nikuje mapema bado solution ni ile ile tu. Hakuna haja ningekuja late. Na
Niende nichukue vitu peke yangu, at least nitembee kidogo. Hivyo ndivyo uliona? We, umefanya poa. So, hebu nieleze sasa, kulikuwa aje?
babe, wacha nikuambie ukweli. Leo nimechoka kuchoka.
Eti?
Hata sijui nianzie wapi. Leo tulikuwa tumepangwa vizuri na hii chama yetu. Tulikuwa tuende maandamano leo tulipwe. Si unajua tunalipwanga ngiri ngiri. Leo tukufika town, tukifika kituo, kufika tu kituo, kila mwenye alituita hakukuja.
Hiyo sio mimi unafaa uniambie. Yaani hata hufai kuongea kwangu mimi.
Hao wazee wenye wanapanga maandamano sijui wako aje. Leo mimi nilikuwa natarajia kupata 1K at least tufanye shopping. Vitu havikuenda venye nilikuwa natarajia. That's why I'm here very early.
Hauna pesa?
Yeah, sasa ningefanya nini?
Hiyo sio mimi unafaa.
Ningefanya nini?
Eti hauna pesa. Sasa ukiniambia nitoe hizi nguo nipike. Ama uleta haya maandamano tuweke tupike tukule. Hiyo hainihusu kabisa. Hii mimi kitu nataka kuona ni pesa, uniambie hizi pesa enda ununue chakula. Hiyo ndo nataka kusikia kutoka kwako. Vitu zingine hapana.
Mimi sina pesa.
Uende ueleze maandamano.
Venye niko hivi sina pesa.
Mimi hapana si.
Hata nikitoa hii wallet yangu nikuonyeshe. Hii wallet yangu sina pesa, sina pesa hata shilingi. Pesa yenye nilikuwa nayo nilifanya shopping jana, nikanunua maziwa, nikanunua mkate, ikaisha. Leo nilikuwa natarajia nikipata pesa kutoka kwa maandamano ndio tufanye shopping.
Kujitetea unajua sana kujitetea, but mimi saa hii haya yako siwezi elewa.
Sasa shida iko wapi?
Nimekuelewa miaka mingi, nimekuvumilia miaka mingi, lakini saa hii siwezi.
Tulifika tu hivi tear gas. Tulipiwa tear gas, hata machozi haijatoka. Ona. Haijaisha kutoka kwa macho.
Saa hii siwezi. Yaani nimechoka, nimechoka na maisha yako ya kuleta ma excuse kila siku kila siku excuse.
Tumekimbizana na askari mbaya mbovu.
Nimetosheka nazo.
Nini simu?
Iko hivi, kama hakuna pesa za chakula ama kama haunitumi niende kuleta chakula, dawa yako iko.
Sasa mimi nakueleza vizuri, hutaki kuni.
Na nimejua dawa yako. Unajua wewe nisipokuachia watoto ukae na wao wiki 2 ama wiki moja, hautakuwa umejifunza. Haujui uchungu. Kutoka jana unaona hatuna chakula alafu unanikuja hapa eti oh, excuse ni zako, sio za kwangu. Na kama unataka ujue naongea ukweli, nipe 10 minutes sahi.
Sasa nikuulize my dear, nikuulize. Hivyo sasa wakati pesa imeisha, hutaki kunisikiza, unaniambia unataka kwenda kwenu. Si ndio?
Ile chakula nilipika jana, niliwaambia mpike kidogo kidogo, nikirudi kutoka kwa maandamano kama nitakuja na unga sawa. Sasa wewe ulienda kupika ugali mingi, hata ninaona ingine imebaki hapo. Hiyo sasa ni itabidi tungojea kesho tuone venye kutakuwa. Sasa unataka kuenda kwenu, is that the solution? Can we sit down and settle our issues? Going to your home is not the solution. The fact that I never came with anything leo peke yake leo tu kwa sababu sikuenda maandamano, maandamano yali fail. Is that the way you react? Ninakosea tu mara moja alafu hutaki kunisikiza, wewe ni kunia. Okay, just do as you wish. Sasa unaenda kuoga lini?
Hebu nipee ID yangu.
Unaenda wapi? Surely, unaenda wapi?
Si ninaenda na ID yangu, kwani unataka niende bila ID?
Unataka kuenda wapi? Umechange nguo kwenda wapi? Surely.
Unauliza ninaenda wapi? Haiya, kwani uliona nilikuwa mchezo? Ninaenda venye niko hivi na sitaki kurudi nyuma. Venye niko hivi ndo naenda hivyo hivyo.
Sasa mama na ID, si ni wewe ulikuwa na ID zako, si ucheki hapo kwa hiyo sanduku yako mahali unawekanga. Si unajua mahali unawekanga vitu zako, si ucheki hapo.
Eti niketi, niketi tuongee nini?
Cheki ID yako hapo mahali unawekanga.
Haya, tuongee nini?
Sasa mambo na kwenda kwenu haina matunda yoyote.
Nilikwambia kama hakuna chakula hakuna kitu tunaongea hata moja hapa.
Please my dear, understand me hata kama ni mara moja moja.
Kama kuna chakula, kuna pesa, it's okay.
Can you understand me?
Nitarudisha nguo.
Can we sit down and solve our issues?
But kama hakuna, hivi ndivyo ninaenda.
Mambo na kusema uende kwenu haina matunda.
Na usiniulize siku yenye nitarudi.
Sasa unatafuta ID ya nini?
Siku yenye utakuwa na akili, utajua wewe ni mwanaume, utaniambia nirudi. Juu huwezi kaa hapa hivi, hujui umeniharibia maisha. Ulifanya sikumaliza shule. Ukanipea watoto. Sasa hivi watoto wawili angalia, yaani njaa ni ile nimekaa juu ya aje. Ulikuja hapa kuninyanyasa. Hii ndio ulikuwa umenipromise kila siku, kila siku ndio ulikuwa unanipromise. Hii ndio zawadi, si ndio?
Unaenda wapi? Surely unaenda wapi?
So, umeniambia niketi uniambie. Unaniambia nini?
Rudi hapa tupange venye tutalisha watoto.
Kuna pesa?
Sasa unaniachia mtoto hapa.
Kuna chakula? Wewe ni mwanaume aina gani sasa? Mwenye hujui venye watoto wanakula, mwenye hujui venye familia yako inafaa ikae, unataka nani akutunzie? Ulizaa utunziwe?
Umetayarisha viazi hapa. Unafaa kupika hizo viazi. Kwani hizi viazi si chakula?
Nikiamka kwenda hapa, nikijaribu kuamka usinikumbushe tena.
Can we cook? Hizo viazi mtoto akule tukule, halafu kesho tuone venye kutakuwa.
Na usiniambie unataka kuongea kitu yote. Nikusikize nini? Wewe unijui vizuri.
Mimi nashindwa sana.
Unajua umezoea kuona hii sura yangu ya kila siku kucheka. Juu nasemanga tu acha tu nivumilie, maybe utachange, utachange, kumbe ndo unaendelea kukaa sijui ni nini. Sitaki nikwambie vibaya. Acha ni maintain respect yangu kuja kwako, lakini naye nikuache in peace. Wewe baki na watoto wako, uishi na amani na hiyo njaa yenu. Mimi acha niende kwetu kidogo, nipumzike.
Unaenda wapi? Surely unaenda wapi? Rudi hapa tupange venye tutalisha watoto. Sasa unaniachia mtoto hapa.